Anasema inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, hakika Allah ndiye ambaye anatoa riziki kisha mwenye nguvu zisizokwisha, mwenye nguvu madhubuti. Kwa nini Allah amesema hivyo? Kwa sababu haya masala ya riziki yako mikono yake, na hakuna ambaye ana nguvu ya kujipa kile ambacho Allah hajampa. Hakuna ambaye ana nguvu ya kuziwia kile ambacho Allah ametoa. Hakuna ambaye kuna hiyo nguvu. Na ndio maana alipomaliza kuzungumza riziki akathibitisha uwezo wake, akathibitisha nguvu zake, na kukuonesha kuwa mwanadamu huna ujanja, na kukuonesha kuwa mwanadamu huna uwezo wa kuziwia alichokitoa, na kukuonesha kuwa mwanadamu huna uwezo wa kujipa kile ambacho ameshafunga Allah subhanahu wa ta'ala. Leo unaacha kuswali kwa sababu ya kazi. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, huna uwezo wa kujizidishia kile ambacho Allah hajaamua kukupa. Huna huo uwezo, pamoja na kuwa unajiongeza, unajipa extra time ya kufanya kazi, ukasahau kufanya ibada, pamoja na juhudi zako zote na nguvu zote ambazo unazozitumia, hakuna hata senti moja utazidisha kwenye riziki ambayo Allah amekuandikia. Hakuna. Tumika sana, pambana, tia nguvu, pambana, tumia juhudi zote, ujanja wako wote tumia. Allah amekuandikia leo hutozidisha 10,000, ni hapo hapo, hautozidisha kitu. Halafu mtu anaacha kufanya ibada. Kuna watu ambao yatawakkaluna ala Allah, wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Siku zilizokwisha nimekuwa hapo mjini Mvili, nilikuwa sehemu ambayo ilikuwa na vitu ambavyo navitafuta pale. Nipo dukani, lakini palikuwa kuna duka la karibu hapa, na ilikuwa imefika muda wa salatul asri, huku tukijiandaa twende msikitini. Lakini huyu ambaye ni mwenye duka la pembeni hapa ni Muislamu. Kwa ule muda ambao sisi tunajiandaa kwenda masjidi, tayari ameshafunga duka, amekwenda msikitini. Na haitoshi hilo tu, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda msikitini kuswali, wamekuja wateja wawili wanakuja kununua kitu pale kwake, wamefika wakakutana pamefungwa, wakatizama muda wakasema, ni saa 9, amekwenda msikitini, twende kwanza pale kidogo alafu tutarejea tununue. Hivi kile ambacho walikuwa wanakuja kukitafuta pale kwenye maduka mengine hakuna, hakuna kitu, lakini wanasema tutanunua hapa hapa, amekwenda kuswali, tutamsubiri, twende kwanza tuzunguke kidogo alafu tunarejea. Riziki kama ni yako itakuja tu,